Okay, karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana kwa mara nyingine tena. Habari hii ambayo zimekuja mfululizo, ujue ni tetesi za usajili zinaendelea na habari zimekuwa nyingi za michezo kufuatia maamuzi ya Rais Samia Suluhu kusuluhisha suluhu ya Yanga na Simba dabi ya Kariakoo ambayo itacheza tarehe 25 mwezi wa 6 mwaka 2025. Mimi ni FABIDIGO mtangazaji wenu, na karibu sana kusikiliza tetesi hii ambayo tumeandaa kwa muda huu. Ni habari ya muda mfupi, na sikiliza hadi mwisho upate kujua ni kipi kinachoongelewa kuhusiana na tetesi hii. Usisahau kusubscribe kama tulivyosema hapo mwanzo katika habari yetu na logo yetu, lakini tunaendelea kufafanua uchambuzi na tetesi za usajili. Mwezi wa sita imekuwa na tetesi nyingi sana. Utetesi na usajili ni kwamba mchezaji wa Simba ambaye anaitwa Mukwala ndiye anaongoza kuwa na ile tunasema anaongoza kufuatiliwa sana na klabu nyingi sana Afrika, kwamba msajili wa Mng'oe Simba Football Club kwa pale katika klabu ya football ya Simba Football Club, yani kwamba Mukwala ndiye anaongoza kufuatiliwa na klabu zingine ili wanataka kumchukua mchezaji. Mukwala anaongoza kufuatiliwa kwa sababu kuna timu kama Berkane baada ya kucheza na Simba walimtaja Mukwala kwamba ni mchezaji mwenye spidi na ana kiu ile ya kuwatesa mabeki kwa kukimbia huku na kule, na ana uwezo wa kukaa kwenye nafasi husika akafunga goli, yuko faster. Wachambuzi na mashabiki wa Berkane na wachezaji baadhi ya Berkane na benchi la ufundi la Berkane liliongea hivyo, lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba wanajaribu kumnyofua Simba Football Club. Lakini pia kuna mchezaji huyo Mukwala amewavutia hata Kaizer Chiefs, sababu Kaizer Chiefs wapo wanajenga kikosi. Nabi kumbuka yupo Tanzania humu, Nabi kocha wa Kaizer Chiefs aliyekuwa kocha wa Yanga zamani, Profesa Nabi akiwepo kuwafuatilia wachezaji baadhi ya ligi kuu ya Tanzania ambao anavutia nao. Akimfuatilia Mukwala zaidi, anatamani sana mchukue. Kutamani kwake imekuwa official tayari kwamba anataka kumchukua, lakini dau wanaolitaja ni hela ambazo zinatajwa nyingi sana, kwamba ili uweze kumchukua Mukwala lazima uwe na bilioni 2 au bilioni 1.5 hivi, ndivyo wanavyosema wenye kumiliki ambaye anaitwa Simba Football Club. Mukwala ni mchezaji mzuri, ameonyesha kiwango kizuri katika msimu huu. Unajua kitu ambacho watu hawakijui kwamba kwa nini timu nyingi zimekuja kuchukua wachezaji Tanzania. Ligi ya Tanzania sasa hivi ina msisimuko, ni ya 4 Afrika kwa takwimu zilizotolewa na takwimu inayotoa takwimu duniani, lakini pia ligi ya Afrika ina msisimuko mzuri, na ukiangalia pia ligi ya Tanzania ni ligi ambayo sasa hivi Simba na Yanga zimefanya vizuri, Simba ikiwa ya 5, Yanga ikiwa ya 11 katika vilabu bora Afrika. Ukiangalia watu wanaanza kujua sasa Tanzania kuna mpira, na ukiangalia ligi yetu, timu yetu ya Tanzania Taifa Stars inafanya vizuri, timu ya wanawake inafanya vizuri, wanaanza kuamini kwamba Tanzania kuna watu. Ukiangalia hapo tunapoongelea ligi yetu tunaongelea kwamba maajabu mengi unayoyaona kwa sasa hivi kama Simba ilivyofika na Berkane kombe la Afrika shirikisho, Yanga mwaka 2023 wakafika shirikisho finali. Muda wa miaka miwili tu Simba na Yanga ishafika finali. Ni kiashirio kwamba ligi yetu imekuwa, lakini inafurahisha. Haya nikiongea maana yake ni kwamba sisi YouTube channel FABIDIGO TV tumechambua na tumefuatilia kwa undani zaidi, tukagundua kwa nini vilabu Afrika vinakuja kusakama Tanzania. Hapa tukiongelea wachezaji wanaotafuta ni wengi, ukimtoa Aziz Ki aliyeenda tayari Wydad kucheza ligi kuu ya dunia ya vilabu itaanza kesho tarehe 15, lakini pia ukimtoa Mwalimu aliyechukuliwa na Wydad kutoka Fountain Gate, ukimtoa huyo wanakuja wachezaji wengi wakina Ahoua, Wakina Mukwala, wakina Kibu, wakina Faisal Salum mtoto, kuna mchezaji wa Yanga anaitwa Mzize, wachezaji wengi wakiwa na waniwa na vilabu vingi vikubwa Afrika kwa sababu ya kuamini kwamba Tanzania kuna mpira, Tanzania kupo vizuri. Basi Mukwala anawaniwa na timu hizo. Pia watambua kwamba kumpata striker ambaye ana uwezo wa kufunga magoli hata 12 kwa msimu kipindi hiki dunia sasa ni ngumu. Usione kwamba kwa nini mwalimu alichukuliwa na Wydad, kwamba mwalimu kwa nini amechukuliwa na Wydad. Sasa tunaongea ya kwamba Mukwala wa Simba anawaniwa na timu nyingi Afrika. Asante kututimisha kwa hivi kwamba mengi yataongelewa na mengi yapo. Tutawaletea breaking news na habari mpya kwa ujumla kama tunavyotoaga kila muda. Lakini ili uweze kupata habari zetu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata habari zetu za breaking every time na kugonga kengele yako mbele ya subscribe. Utakuwa ni mtu wa kwanza kupata video vyetu vya habari yetu. Asante sana. Fabdi.